Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nafikiri Zari the Boss Lady ameamua kututoa uoga kupitia mitandao ya kijamii na ameamua kuonyesha jinsi gani ambavyo yeye ni kipenzi pia cha wanaume, ma gentleman, kipenzi pia cha wanaume yoyote ambaye anataka kuwa na mwanamke mzuri pia. Bwana Zari kupitia kurasa yake ya Snapchat ameweza kuposti picha ambayo inamuonyesha yuko kwenye party, na ni picha ambayo iko na kiclip kingine kifupi ambacho kinaonyesha yuko na jamaa mmoja hivi, gentleman mmoja hivi safi kabisa, amevalia suti, alafu yule jamaa anaonekana kama anamkiss Zari the Boss Lady, na ni moja ya posti ambayo imeleta story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya watu kuona. Wengine wakawa wanasema Zari anajizalilisha kwa sababu ni mama wa watoto watano, kwa nini anaendelea kufanya hivyo kwenye mitandao ya kijamii? Lakini wengine wanasema yuko sawa kabisa kwa sababu tayari alishaumizwa kwenye mahusiano, so anapopata mtu mwingine wa kumpa faraja si vibaya kwa Zari kuweza kufanya hivyo. Na baada ya hiyo clip, baadhi ya watu kuweza kuona, wakaona pia wasindikize na comments kwenye kile ambacho wamekiona kuhusu Zari kuposti hiyo clip ya video akiwa anapigwa busu na huyo jamaa ambaye anaonekana mambo safi kabisa. Miongoni mwa comments ambazo naziona ni za Anujer TZ, ameandika ukiona mwanamke kafikia hatua ya kuposti picha kisa kaachana na bwana wake, ujue anaumia ndani kwa ndani, yani she isn't revenge ila anajaribu kumuumiza aliyeachana naye. Kama hivi Mondi kakaa kimya, basi anaumia zaidi. Diamond underscore UEFA ameandika si unaona vitu kama hivyo, Chibu akiwa na demu mwingine Team Zari wanaumisi, sijui kwa nini. Klenda Daniel ameandika mimi nashangaa Chibu si alisema hana mwanamke na akitokea mwanaume aolewe, sasa shida iko wapi? Hebu mwacheni Zari wangu. Ashura 196 ameandika alafu likaka lizuri hatari, hakuna stress za domo hapa. Lakini Precious Karen ameandika huyu mngemwacha waposti waganda wao huko, si kashaamua kudate na mingine TZ kujipendekeza hadi huyo kaka anafanya kusudi ili Diamond wetu aumie, mstulie msanii wetu bado tunamhitaji. Jabir Saleh underscore fans ameandika kwa hiyo analipiza au. Lakini mwingine anaitwa Zari is back to her throne ameandika kwa raha zake. Hanifa Kihondo ameandika anavyocheza na akili za wabongo sasa hapo kishawapa cha kumjadili. Shija ameandika du ukisusa hata sisi wengine twala. Lakini Nifa Collection ameandika mitumba quality. Lakini John Kilampala ameandika alafu anasemaga anajenga heshima yake, unajenga kwa vitu vya faragha kuweka public. Lakini Josephine MS6 ameandika da, neno kali sana lakini na nashindwa kulisoma hapa. Lakini Ashura ameandika kweli ulikuwa umerogwa kwenda kuzaa na mapugi aisee, maanake najua una hala sasa hivi. Lakini huyu mwingine amesema du, alafu likaka lizuri hatari. Okay, lakini comments nyingine naiona ni ya Gulf B ameandika he was just flirting with her on her ears, telling her how beautiful she looked and if he can get an opportunity to be a husband, not kissing. One man's meat is another man's poison. Lakini Aziza Haji ameandika hilo likaka lizuri, siuoni zaidi ya asema hilo kaka uzuri wake siuoni zaidi ya miwani kama dokta wa ng'ombe. Lakini Love VR ameandika ila Diamond yeye anafanya live kwenye stage, Zari the Boss Lady analipa kwingine kwenye masherehe. Hivyo ndo ambavyo baadhi ya comments zinasomeka baada ya ile post ya Zari the Boss Lady Snapchat ya kumuonyesha ikiwa na mjomba mmoja ambaye anaonekana kama anamnongoneza kitu fulani kwenye sikio, lakini kama pia anampiga kisi fulani hivi safi kabisa. So hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimetrend sana. Kwa upande wako nafikiri anachokifanya Zari ni kumkomoa Diamond au anafanya kwa sababu ameamua kupenda tena? Tuma comment yako hapo chini.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.